Dakika 15 za maangamizi, interview za kibabe, yani swali ni kuswalike, skendo za wasanii ndani ya kipindi cha Kutana na Star.
Leo nataka niwajuze Chivo, achi chi chi Chivo. Mwana mkunaji limemkuta Pele.
Kutana na Star ni kipindi kinachorushwa kila siku ya wiki ndani ya Event Planner TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili tuwe pamoja. Asante.
Eh bwana Samata, nasikia kwamba kuna star sasa hivi ambayo una date naye sasa hivi.
Ah. Ah, eh. Bwana eh. Wema Sepetu kwa sababu kuna nisikia tulikuwa tunalalamika kama analeti na Wema Sepetu nini.
Eh, huyo huyo Wema Sepetu.
Wema eh? Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema na Mange Kimambi, ukisema Mange Kimambi ndio waga kisera nimeshapita naye.
Ah, mwanangu huko nako umepita.
Ah, kitambo mtu ananielewa, yeye ananielewa mtoto.
Ah, jembe eh.
Na muziki wangu anaelewa, waga ananitumia tumia hela nini, lakini sometime I don't care, unajua. Ile waga na misimamo ila fresh kama Wema Sepetu poa pia. Kama amedata na mimi nampulizia alikuwa ni kitu gani bwana.
Na
Alafu mimi niko tayari kumpa mimba kwa sababu Wema hana mtoto, so mimi naweza nikampa mimba. Yani ndio kitu ambacho God ameni bless. Kama vile alivyoni bless kuwa African music icon. So pia ameni bless kwamba mwanamke kama Wema pia naweza nikampa mimba kimiujiza. Right. Yeah.
Ina maana wanaume wote wa dawa wameshindwa kumpa mimba, wewe unaweza?
Na hataweza wote mpaka aje kwangu. Na asipokuja kwangu ndo basi forever. Amekwisha.
Na mahusiano yalianzia wapi labda kifupi tu?
Yani watu wengi kwamba walikuwa wananifuatilia sana katika hilo swala, lakini mara nyingi nimeweka private kwa sababu anabidi aje ili niweze kumjaza kile kitu. Unaona?
Ndio.
Yeah. So atakiwa mbea.
Okay, na Mange Kimambi mlikutana naye wapi?
Amange tukutana naye airport siku hiyo kwa sababu yule dogo alikuwa anamizuka sana siku hiyo, nikamtongoza pale pale na mziki nikazuka naye maneno ya posta pale kibani, nikapiga mzigo afu huyo akaenda kwao Tegeta.